Wewe ambaye unahisi ganzi kali sana au maumivu ambayo yanaambatana na shoti upande mmoja wa kalio kushuka chini, moja kwa moja hiyo ni sciatica pain. Mara nyingi watu wanapopata changamoto hii wanajua kuwa sciatica ni ugonjwa. Jua kuwa sciatica si ugonjwa, bali diski inapokuwa imebulge au disc herniation ndiyo inaenda kucompress hii nerve ya sciatica, ndipo ambapo sasa unaweza kuhisi maumivu makali sana ambayo hayana mfano. Kuna wakati sasa hii changamoto yako unaweza ukaipuuzia, lakini tambua kuwa baada ya miaka 3 au miezi 4 mbele, changamoto yako inaweza ikaongezeka zaidi ya asilimia 30, kwa sababu mshipa sciatica unapobanwa ndio mshipa mkubwa sana ambao unatoa mawasiliano kutoka kwenye ubongo mpaka kufika kwenye miguu. Ndio maana mpaka sasa hivi sasa unapotembea unahisi unatembea juu juu kama unatembea juu ya pamba. Usishangae kwa sababu ni matokeo ambayo mtihani wake tayari ushaufanya mpaka hiyo hali sasa imefikia hapo pabaya. Ndio unahangaika kutafuta msaada, lakini bado unaendelea kumeza tramadol, piroxicam ili kuweza kuondoa hii changamoto yako. Nikwambie tu kweli hivyo, painkillers ambazo unazozitumia ndiyo inakuwa kichocheo kikubwa zaidi kwenda kuongeza hii changamoto yako, na usishangae mwisho siku utaweza kushauriwa kufanyiwa upasuaji kwa sababu changamoto ilianza mgongoni na sio mguuni. Unasubiri nini sasa? Kama unapitia changamoto hii, andika neno msaada, au unaweza ukasana moja kwa moja ili niweze kukusaidia. Chef Day kwa watu wawili tu ambao ungependa wabadilishe maisha yao na wapone warudi kama walivyokuwa zamani.